Kipana ni sifu yangu Tanzania. Huu ndo.
Tumelifungua hili soko, tukakubaliana biashara yote ifanyike kwenye masoko ya madini kwa mujibu wa kifungu cha sheria namba 21 cha sheria ya madini kilichofanya marekebisho ya kifungu cha sheria namba 27 ya mwaka 2010 kifungu kidogo C. Tukatengeneza kanuni ya masoko. Kanuni ya masoko kifungu cha 6 kinasema madini yoyote yatauzwa kwenye masoko na sio mtaani. Tukafanya mkutano hapa mmejaa, tukakubaliana tarehe hiyo. Mimi nikasema kuanzia leo wiki mbili kusiwe na mtu ananunua huko mtaani. Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwa kuwahurumia nyie akasema, Mheshimiwa Waziri, tunaomba utuongezee mwezi mmoja. Tumewaongezeeni mwezi mmoja. Tukasema ICC awe yamejenga awe hajajenga, wote tufanye biashara kwenye eneo moja. Nikawapa na ushauri, nikamwambia kama huna ofisi beba kontena panga hapa mjae. Si mlikuwepo mlisikia nilisema hayo maneno? Leo miezi minne hapa sokoni wako watu 10, wanaokuja sokoni hapa watu watatu. Anachosema mwenyekiti wenu ni kweli, dila hawaji kwenye masoko haya, yapo kwa ajili ya geresha, ofisi zinazonunua ziko mtaani. Na wanaotupa taarifa sisi mwenyekiti ni hawa mabroka. Nimekuja kuambia wala sitanii, msiturudishe Misri. Mheshimiwa Rais ametutoa sekta ya madini, ameitoa Misri, tunaipeleka Kanaani. Tumeshavuka na bahari ya Shamu. Anatokea mtu mwingine kwa tamaa zake anaanza kununua mtaani. Nitawapeni taarifa. Sisi tuna timu ya watu iko hapa kwa muda wa wiki mbili. Kuna watu tumekwenda kuwakagua kwenye ofisi zao, tumekuta wana madini ambayo yako kweli yana document, yako hayana document, yamenunuliwa mtaani. Nataka niwaambieni, niangalieni machoni, niangalieni usoni, sitanii. Haitakuwa rahisi hivyo. Serikali imeweka mazingira haya ya biashara, kila siku visingizio. Na nyie watu wa Arusha mabingwa wa kusema. Na niwaombe wale wote mnaofanya biashara ya madini, madila wote, nyie wakubwa, nyie mnaodili na nyie, acheni biashara ya maneno maneno, wala msihangaike kunitumia rafiki zenu kuja kuniambia cha kufanya. Niacheni nifanye kazi hii kama nilivyotumwa na aliyeniteua. Forget about that. Wote tulete madini sokoni. Broker, hakikisha unapeleka madini yako kwa mtu ambaye una hakika analipa kodi. Sasa hivi ninavyosimama hapa, tumeshawatambua mabroka wote, na kuanzia kesho timu yangu inaanza kupitia broka mmoja mmoja. Timu inapitia broka mmoja mmoja, tujue biashara yenu na madila hawa. Wale ambao tutakuta kuna tofauti tutawapeleka mahakamani, na waambieni hadharani, hatuwezi kufanya hii biashara ya kitoto hivi. Tumepeana mwezi hapa, mwezi mzima hakuna anayekuja sokoni. Madini mlianza vizuri, mwezi wa kwanza karati 5,000 na kitu, mwezi uliofuata karati 9,000, mwezi uliofuata karati 16,000. Leo mmeshuka, mapato yameshuka Arusha, lakini madini yanazalishwa yanakwenda wapi? Na madila hawa tunawajua, wako wengine wananunua mtaani, wana ofisi Arusha, wana ofisi Nairobi. Kazi yao ni kutafuta vijana na kutengeneza mchongo wa kuvusha madini. Nawaambieni hiyo biashara zilipendwa. Mnatafuta vitu viwili, unatafuta jela, unatafuta na umaskini. Na afisa madini tuko naye hapa, yeye kazi yake ni kuwasimamia nyie. Hapa vurugu tu, hakuna kinachoeleweka hapa. Mzee Mole yuko hapa. Tumeingia humu, kuna watu toka wamechukua ofisi hawajawahi kuzifungua. Madira wako 97 Arusha nzima. Hapa kuna vyumba 10, pale kuna vyumba 30. Hata kama wote wangekuwa wanafanya biashara, na wanaofanya biashara hawazidi 27. Wengine wana leseni za dira wala hawanunui madini. Sasa afisa madini unafanya nini? Watu wana madini kwenye nyumba zao.
Na tuna mtu hapa ambaye anatuwakilisha wizara hapa. Sasa naomba niwaombe mabroka mlioko hapa, biashara ya kificho ficho hiyo zilipendwa. Na mwenyekiti wa tume ya madini umekuja hapa, huyu afisa wako huyu wa madini ondoa hapa kuanzia sasa hivi, lete mtu mwingine achukue ofisi hii na export permits zote. Uhalali wa yeye kusaini export permit ninauondoa hapa hapa sasa hivi. Tutaleta mtu mwingine wa kusaini export permit. Tusichezeane. Mimi mtu wa kushughulika naye ni afisa madini, ndio yuko kwenye mamlaka yangu. Lakini na nyie tunaanzisha operation maalum Arusha ya kuhakikisha kwamba wote mnafanya biashara kwenye madini. Nimeambiwa eti lile jengo litakamilika baada ya wiki. Hakuna cha wiki. Kuanzia kesho watu wahamie kwenye hilo jengo. Hakuna umeme sijui, kuna nini sijui. Kama hakuna, panga hapa makontena weka. ICC na wewe umepewa hela za watu milioni 100. Kamilisha utaratibu wa watu kuanzia kesho. Ikifika Jumatatu sitaki nione mtu yoyote ananunua madini mtaani. Broker, chukua madini yako lete sokoni. Ukifika sokoni na wewe bila unayenunua, nunua na document, tunza. Kama una lapidari yako kule utayabeba hapa kwa document, utakwenda kuyahifadhi kwako kwa document, na sisi ofisi tutakuwa na taarifa. Na mabroka wote mnaohitaji leseni, jiorodhesheni kwa mwenyekiti wenu. Hata kama hamna pesa ya kulipa mara moja, mpewe utaratibu wa kulipa kwa awamu zisizozidi 2. Na usipolipa ndani ya hizo awamu 2, tutakukamata kwa kuibia serikali. Tunataka hata kama ni watano wanaofanya biashara wawe watano wanafanya biashara ya haki, sio unakuwa na maelfu ya watu wajanja wajanja. Sitaki kuona mtu pale kwenye mnara wa saa pale, sitaki kuona mtu St. Thomas. Nataka nione watu wote wanakuja hapa. Alikuja mgeni, tunatangaza masoko nchi nzima, dunia nzima inajua Tanzania kuna masoko ya madini. Amekuja mzungu wa watu, amekaa hapa siku 2, haoni madini, stori tupu tumejaza hapa. Lakini wajanja hapa wao wanapata makilo mengi tunayakuta wanayo. Tunaalika watu waje kununua madini ndani ya nchi, wanakuja kwenye soko lililotajwa na serikali, halafu hakuna madini. Haiwezekani. Mimi nimepewa kazi ya kulinda shamba la mahindi. Kucheka cheka nitaambulia mabua, siko tayari kuambulia mabua. Tuheshimiane na waheshimu, na nitawatetea mkifuata utaratibu. Kwa hiyo safari hii mwenyekiti, haitakuwa rahisi. Lazima tupigane msukosuko hapa kwanza, ili tuheshimiane, tukae kwenye mstari. Kwani Arusha nyie mna nini? Mna kitu gani ambacho nyie na Watanzania wengine ni tofauti? Wengine wanafuata utaratibu. Nenda Geita wanafuata utaratibu, nenda Chunya wanafuata utaratibu, nenda Mara wanafuata utaratibu. Arusha eti wao ndio exception, kila kitu visingizio. Wote madira wote mko hapa. Nina orodha ninayo hapa. Hawa watu wote kuanzia mabroka ambao kazi yao wao ni kuuza mawe pembeni. Orodha yenu ninayo hii hapa yote, tena kubwa hii hapa. Madira wajanja wajanja ambao wananunua mawe yasiyokuwa na leseni, yasiyokuwa na document, orodha yenu ninayo hapa. Na bahati nzuri madira, kuna task force inafanya kazi na nyie. Kaeni mkao wa kula, mkae mkao wa nini? Ninawaeleza ukweli na nitabaki kuwa mkweli kwenu. Mimi nitawatetea mkifuata sheria. Hakuna mtu atawaonea kama mnafuata sheria, lakini kama mnaishi kwa ujanja ujanja, mimi siko na ninyi kuanzia sasa hivi. Na hili zoezi timu yangu nimeshaiweka vizuri. Kuanzia Jumatatu, katibu mkuu, lete timu ya watu, broker wote, njoo na taarifa zako. Na wewe mwenyekiti, wale wasiokuwa na leseni, lete orodha yao, tujue na anwani yake, tujue anakaa wapi, tujue ameanza hiyo biashara lini.
Changamoto iliyoko ni sisi tunaletewa kila siku taarifa, leo tutakwenda sokoni, lakini huku sokoni niwaambie mastadila, nyie hampo huku. Wewe ukipata jiwe unatakiwa umuuzie nani? Si mastadila. Sasa mastadila kama hajahama pale kwenye kituo, sisi tunamletea nani huku? Lazima tutabanana na nyie kule kule. Mheshimiwa Waziri, lazima Msitutumie polisi wa kutukimbiza kwa sababu sisi tuko kihalali. Tena utakuta meza zetu na soti kabisa. Lakini siku tukiambiwa kwa pamoja jengo limekarabatiwa, tuhamie wote, hakuna anayekaidi. Si ndio jamani? Na ndio maana niliposema broker wote tuje, tumekuja. Tumekuja karibu robo moja kwa sababu tuko wengi sana. Lazima tuiambie serikali tuko wengi ili watuwekee utaratibu mzuri na namna ya kuomba leseni kwa wale ambao hatuwezi. Kwanza tumetanguliza maombi. Serikali imetuachia karibu miezi miwili maombi huko, tumetanguliza maombi. Hivi sasa tukiambiana mbele ya waziri tuko 250 kwenye kitabu cha RMO. Alafu wote tunasema sisi ni mabroka. Lazima waziri aondoke na changamoto yetu. Nini niwafanyie sasa? Kwa sababu lazima tujitokeze kwa wingi na wao watuone. Wakishatuona ndo tuwaambie bana, hii ni gari. Kuna kategori mbili au tatu ya broker. So nataka nimwambie waziri, hata ile leseni ya mabroka saa hizi tunakata wote tu, kuanzia master dealer, broker mpaka ule wa mwisho. Sasa hata naye anashuka kuelewa, mbona huyu yuko juu yangu na huyu yuko chini yangu. Kategori ya mabroka ipo. Kuna wale wanaoshinda na njaa kikweli, wale wa daiwaka. Wale ndio tulikuwa tunawaombeaga nini? Ile leseni labda elekezi kwamba hawa bana waanze na 200,000 au laki au laki ngapi. Maana siku moja nimemwambia waziri hapa, akaniambia waambie wakati. Basi mimi nikawa wa kwanza kwenda kukata ili kwanza niwe kiongozi. Lakini kwa taarifa yako Mheshimiwa Waziri, leseni ya sasa sio magumashi kama ile ya miaka ile. Leseni ya sasa inatembea na tax clearance. Kama hujakadiriwa upewi leseni, si ndio jamani? Hiyo ndio changamoto nyingine. Hawa mabwana hakuna ambaye hata sasa hivi ukitaka listi yao wako wengi sana, wakitaka waanze kukadiriwa leo kwenda TRA. Changamoto ni kwamba unaambiwa ambatanisha na NIDA. Katika kero namba moja ni NIDA huko Wizara ya Madini. Sasa mimi na kitambulisho cha kura naambatanisha, nimeshapewa taxi TRA. TRA hawakuulizi NIDA. Sasa badala hela unachelewesha kupokea pesa. Kwa sababu mfano unalipa, sikiliza mheshimiwa, tumebadilisha shilingi. Shilingi ile tumeibadilisha imekuwa shilingi maombi shilingi 57,500 na pointi. Kwenda kuikomboa leseni shilingi 230,080 na pointi. Sababu mimi ndo napelekaga kule naifahamu. Inakuja na ukikadirio huku kadirio dogo kabisa 250,000 inakuja kama 500,000 na kitu. Sasa broker huyu wa chini kabisa hapa ndo anakochoka. Ananiambia sasa mwenyekiti, nimeenda kule nani huko TRA. TRA hawana shida kwenye NIDA. Huku sasa mbona tena napigwa tarehe? Sasa hawa hata NIDA nao ni kero na nyie mpeleke kwa sababu ndio mawaziri. Hata huku waambie wapokee hela kwa kitambulisho na photocopy ya kura. Mnachelewa tu kupokea na TRA wanapokea kila siku. Wizara ya Madini ni kila siku leta NIDA. Mimi nafuata sheria. Ndugu yangu, tutachelewa leseni miezi mitatu. Hatuna namba ya NIDA au nini. Sasa kama una kitambulisho cha kura kwa nusu pewe.
Niwaombe sana wote tuwe na uchungu, madini haya yanaisha, haya madini yanakwisha. Wote tuwe na wivu na madini haya. Dila yoyote ambaye hana ofisi hapa, kuanzia leo hakuna ofisi mtaani. Ofisi ya mtaani iwe ya kukata madini, itakuwa na kila madini ulionayo yana document ya kibali chetu ya kupeleka kwenye lapidari yako. Na kwa taarifa yenu, jana tumepitisha sheria inayoanzisha lapidari. Tutawaletea utaratibu wa kusimamia lapidari ili ziungane na masoko, kwa sababu kuna watu wanatumia lapidari lakini ndilo eneo pia la kutorosha madini. Nimalizie kwa kuwashukuru kwa kuja, niwashukuru wakina mama wote mliokuja. Kwa kweli wanawake wakifanya biashara ni waaminifu. Sisi wanaume sijui tuna changamoto gani? Tunafanya operation, hatujawahi kamata mwanamke mwizi wa madini, ila wanaume ndio balaa.